From the UK. Really lovely to meet everyone today.
Yeah.
I really want, I'm not one of those people that comes in, says hi and goes. Like, I am going to come back. I'm going to do everything I possibly can with Moffat from the UK. I hope it's okay if I take photos and videos, like, yeah, is that cool?
Yeah.
Awesome. Really want to learn more about everyone and meet all of you.
Hello guys, my name is Moffat Mitugo Kihoro. I am the project manager at Generation of Destiny. This is a CBO that we came together with some of my friends, friends that I've grown up together with, Geoffrey Nyaga. I have a friend, Faith Mwema, who's in Germany, with some other friends, and formed this CBO together with our chair, Mr. Maina Mwangi, and we formulated a way that will involve the communities to actually deal with this problem. What we are formulating here in the Generation of Destiny is a program called Learn From the Streets, also Masomo Mtaani. So Learn From the Streets is an avenue of meeting these kids at least once per week, and we provide at least a meal, one meal, which is during lunch, because we meet from 11 to probably 3, 4 in the evening, 4 p.m. Education, we provide these basic needs and health services, because we are working also with the Laikipia Health Service, the General Hospital. We thank the General Hospital for all the assistance that they help us. They waive our fees for the street families, and they give free services, maternity and all that. And also the library, the Kenya Library Service of Nanyuki is a key partner who help us educate these kids during our Learn From the Streets meetings. So generally, during LFS, the main purpose is to profile these kids, is to learn them, is to understand them. Because there are those who are gifted and there are those very willing to change their lives. There are those who are in the streets not by their own will, but family problems, maybe the parents are drunkards, maybe the person is an orphan. So we need to really understand these kids, to know who really need the help, because now these kids will take us to where they live. For those who don't have anywhere to live, we'll work with the homes, we'll have to take them to the homes. Through that, we'll make a profile and a website. And this website will have the details of these kids, and anyone who wants to sponsor these kids will be able to do through that, and will be able to keep up the records for them. We'll be able to do videos, we'll be able to help in communication between the donors, the sponsors and the kids. Because right now we are working also with Leakey Primary School, and the principal is very willing to, at least from January 2023, when the schools open, in January, we'll have at least a minimum of 20 kids who we are targeting to take to school in January. There's a friend of ours who's from the UK. We are hoping that we'll be able to do this, because we are depending on that to be able to take these 20 kids to school. But there are approximately more than even 200 children who are living in the streets in Nanyuki, on and off, and they're moving from town to town. So we want to collect a database of all these kids. We want to understand their problems, and that's why we are asking the community, the Nanyuki community, to be with us, because we meet every Wednesday from 11 at Kanu Ground. Kindly come, just come, see what we do, join us, say a word to the kids, and encourage them. So let us offer them. We have businesses around Kanu Ground. You guys just come and see what we're doing, contribute what you can. We need clothes to clothe them. We need to take them to school. That is the main purpose. We want to take these kids to school because with education, now they'll be able to make their own decisions in life. The only thing we need to do is to make sure that they are in school, they are not in the streets, they're in school. So we need partners to help us make this dream come true. And also, because in the end, we also need to build a home.
This home will be for the orphans, will be for those who don't have a home, can build a home and a school where they go to. And we are targeting a music and art school. We want it to be a music and art school, offering lessons in piano, guitar, violin, all these things, real music, teaching people real music, and also the government curriculum also will also be part of it. But we want to focus on these hands-on skills, carpentry, masonry, metal works, from a young age, even to the ones who are old, so they can go and get a job in the building industry, they can become contractors. So that is the end game. That is the end game that we are aiming at, to have a home and to have a school. But for now, what we are asking for, guys, join us in the Learn From the Streets. Help us make them feel part of a society. Let us love each other. That is the greatest commandment. Let us love each other. Let us take care of each other. You can call us, you can email us. You'll find our details in this video. Get in touch with us. There's something you can do. Everybody, there's something you can offer. Definitely something you can offer. Even your prayers, we thank you for that. And for those who can offer more, kindly let us make this dream come true. Let the schools take these children. Let us not have sick kids in the streets of Nanyuki or in the streets of Laikipia, because we want to move from Nanyuki, we go to Nyahururu. Get in touch with us. Come join us every Wednesday from 11. Come join us there. We have a bank account, we have a pay bill. So there's a pay bill number. Get the pay bill, get our numbers. All this is going into the education of these kids. All this is going into feeding them. And we thank you for your prayer. We thank you for your contribution. May God bless you all. May we all be part of Generation of Destiny. Thank you.
Majina yangu naitwa Maina Mwangi. Mimi ndio chairperson wa Generation of Destiny. No jina ambalo najulikana mtaani naitwa Coaches. Safari yangu kwa hii kazi ya watoto haijakuwa rahisi. Nimeianza miaka 25 iliyopita, na kazi yenyewe kwa ujumla imekuwa kazi najikokota juu wale watu mapartners mi hupatana nao, kazi ya kujitolea. Watu wengi huwa nia na lengo lao ni pesa, wanakuta hakuna mahali pesa inapatikana, wanajiondoa, nabaki peke yangu. Nimekuwa nikipeleka watoto hospitali, kuwashughulikia, kuwapeleka homes. Utakuta nasuluhisha mpaka shida za kinyumbani, labda mtoto amekosana na baba, nataka kwenda kumpatanisha na wazazi. So far kazi yenyewe imekuwa ngumu na imekuwa na mambo mengi sana, changamoto hapa na pale. No, nikiwa kwenye hizo safari nilikuja nikakutana na marafiki ambao wana ndoto kama yangu. Ndio tukaanzisha hiyo Generation of Destiny tukiwa mimi, jamaa anaitwa Moffat na madamu anaitwa Banis Wanjiku. Kwa ujumla tangu tushikane pamoja kazi imekuwa rahisi juu mkiwa watu wawili watatu na tuna members wengine, kazi yenyewe kwa saizi si ngumu. Tulikaa chini tukarudisha mawazo pamoja, tukaangalia, tukaona tunaweza toa watoto mitaani na tuwarudishe shule. Juu niliwaambia safari yangu ya kuwa nikipeleka hao watoto homes kila wakati, na wapeleka leo Sedek, kesho wanatoroka wanarudi Tao. Sasa tukakaa chini tukaangalia tunaweza tumia mbinu ingine ambayo inaweza kuwa rahisi. Tukaanzisha kitu kinaitwa masomo mtaani. Masomo mtaani sisi hufanya mara moja kwa wiki, na kusudi tuifanye iwe mara moja kwa wiki ni kwa sababu wale watoto ukiwaweka pamoja wanahitaji kula na kunywa, na so far hatuna mfadhili, inabidi tuchange kutoka kwa marafiki, mfuko wetu. Sasa mara moja kwa wiki ambaye siku huwa ni Wednesday. Na kwa ujumla tunahitaji makalamu, vitabu na pia tunahitaji viti. Viti tunalazimika kukomboa. So far safari yenyewe haijakuwa rahisi. Tungeomba wana Nanyuki ambao wanaona safari ambao tunaelekea tunaweza shikana mikono pamoja na tuondoe hao watoto mitaani, juu wakati wako mitaani wanachangia wizi unaongezeka, wanabiashara kama zile supermarket ziko, customers wanasumbuliwa kila watoto na kila sana watoto wakiambiwa anti ango ninunulie chai. Tungetaka hiyo lugha ishe mtaani, na kuimaliza si ati ni ngumu, ni sote wana Nanyuki tushikane pamoja, tufikiria watoto wanahitaji kupata masomo, wawe watu wazuri, ndio tupunguze uhalifu Nanyuki.
So far, ombi langu kwa tunapoelekea mwaka mpya, ningeomba kila mtu angalia watoto kama mtoto wako ambaye ako nyumbani na kumwangalia kama mtoto wako. Ujue huyu mtoto anahitaji kula na kunywa, anahitaji mavazi. Zile nguo hautumii za watoto wako unaweza jitolea, unatupa. Tuna namba yetu ambaye iko kwa M-Pesa, ukaita, unaweza tutumia kitu kidogo tuweze kuwalisha, juu kila Wednesday tunalazimika kuwapa meal moja ambaye ni lunch after masomo, na tungelitaka iwe zaidi ya hiyo mara moja. Wakati tunakutana na hao watoto tunawaongelesha, tunachukua data zao, ndio kuwapa huduma iwe rahisi. No, haijakuwa kazi rahisi pia, juu utakuta kwenye hizo harakati mtoto ameenda hosi, ameandikiwa dawa ambazo haziko hospitali, itahitaji turudi mfuko tununue hizo dawa. So ombi langu ni kwa wana Nanyuki, tushirikiane wote, tuangalie hii shida ikiwa si shida yetu, ni shida yetu wote. Tukishikana mkono itakuwa rahisi. Watu watoe kile unaweza toa, mchango wako, aidha wa pesa, wa mavazi, sanitary pads, zote tukizipokea, hii safari itakuwa rahisi. Tunaomba zote tusaidiane kwa njia moja, tukianzia na MCA, MP, Women Rep na wote ambao ni viongozi wa Laikipia County. Na hope kilio chetu kitasikika kwa serikali ya county government na national government. Kikundi ni Generation of Destiny. Ombi letu ni tushirikiane kama ndugu na dada, na safari itakuwa rahisi. Ni hayo machache kutoka kwa mimi kama chairperson.